Basi akawa amenitishia mambo mengi sana. Sijui alijuaje, sikumbuki, lakini alisema nimezidi sana kumfuatilia. Anasema mimi namkosesha raha, namkosesha amani, namkosesha penzi lake kwako wewe. Yaani alinilaumu sana. Akasema yeye ni mmiliki namba 2 wa ile kampuni. Yeye ni meneja wa pale, chochote atakachotaka anifanyie, hakuna yote ya kuweza kumzuia. Alisema anaweza akanibambikia kesi ya aina yoyote anayoitaka yeye, hata ubadhirifu wa fedha. Alinitishia vitu vingi sana. Akasema nichague kuipoteza kazi au chochote anachotaka nifanye. Yaani amenitishia sana Katunzi. Akaniambia nichague anachokitaka. Kitu gani hicho anachokitaka yeye? Hebu niambie, ni kitu gani hicho? Nilipewa machaguo ya kuchagua kitu kimoja ama viwili. Niache kazi au nimpe penzi? Ukachagua kipi sasa Aziza? Aziza, hebu niambie, ulichagua kipi? Niambie Aziza. Dada, ndiyo maana nilikuomba msamaha kwa usumbufu tutakaojitokeza dadangu. Sikuwa na namna, kama unavyojua maisha nyumbani kwetu yalivyo. Mimi ndo wananitegemea. Sasa ningepoteza kazi yangu ingekuwaje dada? Nilichagua nimpe mapenzi. Dada, nilala na mkurugenzi jana usiku. Nilikuwa naye.
Kwa hiyo dada, haukuweza hata kuelewa kwamba yale mazungumzo ya mwisho mwisho kwamba labda wanamwelekeo wanaelekea sehemu fulani, maana yake ni watu muhimu kidogo, hasa huyo jamaa huyo kibwana nilokuelezea, huyo alikuwa amevaa nguo za blue blue hivi. Ni muhimu sana dada, samani, naomba nisaidie sana. Haukumbuki chochote?
Hapana kakaangu, sikumbuki chochote. Maana walikuwa hapa, mmoja tu alikuwa analalamika kuhusu mhudumu wetu wa hapa. Lakini sikusikiliza mazungumzo ya aina yoyote yale wala sikusikia. Halafu baadaye wakaondoka. Nimekumbuka mazungumzo ya mwisho nilisikia yule mmoja anamwambia dereva, kawashe gari, kawashe gari, geuza gari tuondoke. Nilisikia hivyo tu kakaangu.
Gari? Hilo gari utakuwa umelitoa wapi? Unajua ndugu yangu, wacha nikwambie kitu. Kuna mchongo mmoja hivi wa babake na tajiri. Huu mchongo wa babake na tajiri ukitiki, nataka ninunue gari, nataka nijiblandi. Unaona hizi salafu salafu zonipatia hizi hapa, cha kwanza kama unavyoona saizi nimetupia mtupio mzuri, muonekano wangu anze kubadilika na mambo yaendelee. Unajua nilichokuwa nataka nikwambie kwamba hebu jaribu tufanye mtaratibu sawa, tufanye utaratibu na hizo mali zilizobakia tuziuze. Mimi nakwambia niamini mimi, huyo Katunzi dawa yake ni mimi, na hata kama utofia ataanza kukutafuta, akishakutafuta we nikutanishe naye tu, nikutanishe naye mimi. Akishaniona mimi lazima atulie. Alishanifanyaga matukio mengi sana huyo kijana, hawezi kuthubutu kuingia kwenye anga zangu hata kidogo. Afu mali zenyewe za wizi, ye mwenyewe anatapeli kutoka kwa mwanamke, lazima na sisi tumtapeli.
Uzuri ni kwamba nakukubali. Nakukubali we ni mbabe mno. Japo ubabe wako ni kama ulizimishwa na kaana. Nilikaona kaana kalikukaba vibaya sana. Ukatulia ukaanza kujitetea, ukaanza kuleta sura ya huzuni. Hapo tu ndo uliniacha hoi. Uliniacha hoi hapo tu. Yaani na ubabe wako ule wote eti kaana kakakukalisha.
Yaani tunaanza kuongea vitu vya maana, wewe unaanza kuleta habari za mchawi Karaba hapa. Nilishai kukuambia kwamba yule kiumbe alishaga nivuruga sana huyo mchawi. Sihitaji hata kuwa namsikia anapokuwa niko kwenye mudi ya kutafuta pesa. Sipendi hata kumsikia, na kwa matukio alionifanyia unaanza kuniambia ili iweje? Unanikumbusha ili iweje? Nionekane kwamba mimi ni mwanaume dhalili au? Ifikie hatua uchunge mdomo wako, uchunge adabu yako, jua unaongea na kamanda.
Jenerali, nilishakuonya mara nyingi sana. Unapokuwa na mimi jaribu kuongea vitu vya msingi. Umeleta jambo la pesa, na kweli pesa tumeanza kuzitumia, mbona ni jambo jema, lakini unaanza kuingiza mambo ya comedy za kipumbavu, mambo ya mchawi kalaba wa nini? Sitaki kusikia tena jina mimi la Ana, sitaki kabisa, na iwe mwanzo na mwisho kumtaja Ana mbele yangu, si umenielewa?
Samahani, sasa ndo nipige.
Kipenzi, furaha ya moyo wangu, sema leo umenikwaza jambo moja tu. Umeamua kwenda kwa mama, umeamua kwenda kwa mzee Chema, lakini hukutaka hata kuniambia ili twende wote. Sawa, ulinitumia meseji ya kuniomba ruhusa. Wakati huo nilikuwa naongea na mama Kazora, nilikuwa naongea na mama kuhusu changamoto ya talaka ya baba. Nikategemea walau utavuta subira kidogo, univumilie twende wote, lakini ulivyo mchoyo umeamua kwenda peke yako. Sijapenda kabisa, sijapenda Sofia wangu. Nilitaka twende wote kwa mama tukamsalimie pamoja. Si unajua mimi na wewe ni kumbi kumbi.
Oh, basi nisamee mume wangu, mimi nilivyokutumia tu meseji ya ruhusa, nilivyoona umekubali, nikaona tu niende haraka niwahi kurudi. Nisamee mume wangu kwa kukuacha peke yako. Mimi nilivyoona uko na mama mnazungumza, nikaona nisije kukusumbua mume wangu. Hakika sikufanya makusudi mume wangu. Nisamee kwa hili kosa nililokutendea leo mume wangu. Mume wangu naomba unisamee sana. Nakupenda. Kazora wangu nakupenda sana.
Usijali kipenzi changu, nimeshakusamehe hata kabla hujaniomba msamaha, wala hukunikosea. Nilikuwa najaribu kukutania tu. Nakupenda sana Sofia wangu.
Nakupenda pia Kazora wangu, cha upole wangu, ubavu wangu wa halali kabisa. Kazora wangu, nakupenda sana. Yaani wewe ni kila kitu kwangu, hakika. Ukinitazama, macho yako yananitazama vizuri sana kipenzi. Yaani maneno unayoyatamka ni mazuri tu kipenzi chako. Sauti inayotoka kwenye masikio yako. Hakika, kwangu ni kama asali, kipenzi, nakupenda sana. Laziz, wewe ndio kila kitu kwangu Kazora wangu. Jamani, karibu sana mama Kazora. Hakika leo ni siku njema. Ametoka Sofia, umekuja wewe. Hakika leo ni siku ya baraka sana. Leo ni siku ya kuonana vipenzi vyangu. Amebakia tu mwanangu Kazora. Kazora ndo hajafika hapa. Yelo na furaha sana jamani. Karibu sana mzee mwenzangu. Hakika nimefurahi sana kukuona. Oh, asante sana. Nashukuru kwa ukarimu wako. Nashukuru sana. Unajua alivyofika Sofia nyumbani, na mimi ndo nikaona nije. Hatuwezi tukamwacha kipenzi chetu Kazora akiwa peke yake. Hatutaki ahangaike. Unajua nitakiwa ale kwa wakati, aoge kwa wakati. Nazungumza anayemtaka. Ndio maana alivyofika kipenzi chake Sofia, nikawa na mimi nimetoka. Ndo nikaamua kuja kwako. Oh, sawa. Basi karibu tukae. Karibu tuketi mzee mwenzangu. Karibu sana jamani.
Mheshimiwa, kwanza samahani kabla ya yote. Mimi hadi nakuja kufika hapa kuna tatizo limenitokea. Kuna mtu amenitapeli. Amenitapeli kwa kutumia njia ya uaminifu. Naweza nikasema kwamba ni mtu ambaye nilikuwa nimemwamini, tulikuwa tunafanya biashara pamoja. Kwa hiyo akawa anasimamia miradi yangu mbalimbali. Sasa akathubutu kuanza kuuza baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa nimempa usimamizi. Nilikuwa nahitaji walau nipate msaada wako. Nipo tayari kukupa kiasi chochote kile iwapo tutafanikiwa kumnasa mtu huyu. Lakini ni mtu ambaye namfahamu vizuri sana. Ila kwa sasa Siwezi kumchukulia sheria mkononi kulingana kwamba nitakuwa nimevunja sheria za nchi. Nimeona kwamba nianzie hapa ili niweze kupata usaidizi na msaada wa kina zaidi.
Umesema kwamba ulikuwa unamwamini. Ni mtu unayefanya naye kazi, umefanya naye biashara mbalimbali. Sasa kama unamwamini, imekuwaje tena unapoteza uaminifu juu yake? Au kimetokea kitu gani?
Ni kweli nilikuwa namwamini na nilikuwa nimempa dhamana kubwa sana kusimamia miradi yangu na mali zangu, ila nimepokea taarifa kutoka kwa Wasamaria wema na nilivyofika nikajiridhisha ameuza baadhi ya kiwanja changu, tena bila taarifa na mimi, bila ridhaa yangu kabisa, na sijamruhusu kufanya chochote kile kufanya mauzo hayo. Kwa hiyo kuanzia hapo nikajua kabisa wazi mtu huyu kawa msaliti kwangu, na kibaya zaidi nikajaribu kupiga simu zake sikuzipata. Nikajaribu kumtafuta tena maeneo ambayo nilikuwa najua huwa anapatikana mara kwa mara, sijamkuta. Nikajua tayari hapa nimetapeliwa, mtu mwenyewe hapatikani kwenye simu, haonekani eneo analoishi, lakini pia hakunipa ushirikiano wowote ule wakati wa kufanya tukio hilo.
Hivi mtu anaweza kauza kiwanja chako? Anaweza kauza nyumba yako wakati wewe ndio una hatimiliki za nyumba hiyo na kiwanja hicho? Inawezekanaje? Yaani inawezekanaje huyo mtu kauza kiwanja chako, kauza mali zako ulizozinunua kwa pesa zako, tena kwa majina yako, kwa umiliki wako, ameuza yeye kama nani?
Mheshimiwa, kulingana na changamoto nilizokuwa nazo mimi upande wangu, kile kiwanja na ile nyumba niliyokuwa nimenunua niliandikisha kwa majina yake, na vitu baadhi vyote alivyokuwa anaviendesha niliviandikisha kwa majina yake, lakini nilimwambia yeye awe muhusika hewa tu, awepo kama jina tu kwa sababu ya kulinda heshima yangu niliyokuwa nayo huku pembeni. Sikutaka mtu yoyote afahamu kwamba zile ni mali zangu. Kwa hiyo ameitumia nafasi ile na upenyo ule wa kigezo cha kuwa nilimwandikisha majina yake na umiliki yeye, akaamua kuuza eneo lile. Sio kwamba yale alikuwa na majina yangu, sio kwamba mimi ndio nilikuwa na hatimiliki. Hatimiliki ilikuwa imeandikwa majina yake, lakini pesa ni ya kwangu.
Da, kumbe tunapoteza muda hapa. Kama ndivyo majinani yake, kila kitu ni chake, basi mimi nitapataje ushahidi kwamba pesa ni ya kwako? Kwani ulileta pesa kwangu hapa akaja kuichukulia kwangu? Basi na miliki ni yeye, wewe ndio inabidi akutafute wewe. Wewe ndio tapeli, kwa sababu wewe huna chochote. Unasema maneno matupu, huna ushahidi, huna evidence. Yeye ndio mmiliki halali. Kama ushahidi ni majina yake na hati zote zina majina yake, yeye ndio mmiliki halali. Naona unanisumbua tu kijana.
Oh shit.
Hata kama nilikupenda mwanzo, hata kama nilikupenda kiasi gani Katunzi, lakini kwa matendo haya, kwa tabia hizi Katunzi, hatuwezi tukaendelea hata siku moja. Yaani huo moyo sina. Yaani Katunzi wewe ni katili sana. Hebu ona jamani, umembaka Aziza. Sio kwa ridhaa yake, Katunzi wewe ni katili sana. Sasa hapa naanza kumkumbuka baba. Kwa nini hakutaka mimi niolewe na wewe? Na nakumbuka kile kipindi babangu alizimia. Wewe ndio sababu Katunzi. Babangu alifahamu mengi kuhusu wewe. Lakini mimi sikuona wakati huo kwa sababu nilikuwa nakupenda sana Katunzi. Lakini wewe sio mwanaume. Hakika wewe hauna sifa za kuwa na mimi. Sasa nimepata kigezo. Naweza nikakuweka ndani, nikakufunga Katunzi kwa kigezo cha kumbaka Aziza. Hapana, hata vyenye chumvi huwa vinamwagwa. Hata vitamu kiasi gani huwa vinamwagwa. Mimi sio kupe wa kuweza kung'ang'ania. Siwezi kukung'ang'ania hata siku moja. Nimekuchoka, sikuhitaji tena Katunzi. Kwenye moyo wangu haumo. Siwezi upumbavu, siwezi. Nimesema mimi sio kupe hata siku moja. Siwezi kukung'ang'ania na siwezi kuvumilia. Acha tu nikunjue makucha yangu. Acha nikunjue makucha yangu. Katunzi, hapana, siwezi.
Kaka, habari yako? Ni nzuri kaka, karibu sana. Habari za huko tokako? Sawa, samahani. Nimekuja kumuulizia mkurugenzi Katunzi, sio atakuwepo, maana napiga simu zangu toka juzi hapokei. Hapokei, hapokei. Yaani imekuwa ni tatizo sasa. Unajua alipita pale ofisini kwetu, akawa amechukua kiasi cha 1,200,000. Akadai kwamba kuna manunuzi anafanya, mfumo wa benki hauko vizuri, Baadaye ataipitisha pale akishafika hapa kazini. Lakini mpaka leo hii sijamuona. Napiga simu hapokei. Kama unavyojua ile ni biashara ya watu pia. Sasa mimi ni mfanyakazi tu na nilitumia uaminifu kwa sababu naye ni mtu ambaye ni mfanyabiashara mwenzetu. Samahani, unaweza ukampigia au ukamwambia nikachukua hicho kiasi cha fedha. Kwa kweli kaka, itabidi umtafute tu yeye. Manake Madam Diana kwa sasa haruhusu mtu yoyote yule kuchukua pesa kwa jina la Katunzi, wala Katunzi mwenyewe haruhusiwi kuchukua pesa hapa kazini, wala kwenye akaunti, wala tawi lolote ile la benki. Haruhusiwi kufanya mwamala wote ule kiufupi. Naweza nikakusaidia kwamba mtafute tu yeye mwenyewe uweze kumbana akulipe hiyo pesa, maana inaonekana hawako sana Madam Diana kwa sasa, na Madam Diana ndo mmiliki wa kila kitu hapa. Yeye hana chochote, alikuwa na jina tu, hakuwa na chochote. Samahani sana, pole, utakuwa umelizwa.
Mwanangu Chiku, kama nilivyotanguliza kukuambia, huu ni uhuru wako, kuwa huru kabisa. Hapa tunaongea tu mwanangu, wala tusipaniki. Haya ni mazungumzo ya mama na mtoto wake. Usiwe na wasiwasi mwanangu. Unajua babako amefikiria mbali sana baada ya kuona tabia zako hazimpendezi. Sasa hivi mwanangu hata hueleweki. Kuna kijana pale ofisini kwake pale anapofanyia kazi. Ni mpya huyo kijana, ni mgeni kabisa, ni mstaarabu sana, ni mtaratibu, ana tabia nzuri sana. Yaani ni kijana mpole sana mwanangu. Sasa babako amesema ukipendezwa naye, naye akakukubali, mfunge ndoa, aweze kukuoa mwanangu, ila kama tu wewe utalizia, haulazimishi mwanangu, huu ni uhuru wako. Ila mimi nimekuja tu kukushirikisha, ikiwezekana mwanangu ukamuone, ukimpenda sa. Mimi mama, kwa kweli hapana, siwezi mama. Mambo ya kuchaguliwa mchumba, sijui mwanaume, hapana mama. Yaani jicho la baba. Alafu mimi nimpende huyo mwanaume. Mama, mimi na maisha yangu. Nitakapopata mwanaume mstaarabu mzuri nitawaambia wazazi wangu kwamba nimepata mwanaume nahitaji kuolewa, lakini sio wewe wala baba mnichagulie mwanaume. Mwisho wa siku tushindwane mimi na yeye, nianze kuwalaumu eti nyinyi mlinichagulia mwanaume. Mama, sahauni hicho kitu. Mimi sitaki kuchaguliwa. Sitaki sijui wewe umemwona ni mzuri, baba kamwona ni mzuri, eti ndio niolewe naye mimi. Mwisho wa siku nianze kuwalaumu. Hapana mama, hapana, siwezi. Jicho la baba haliwezi likaona mwanaume mzuri, mimi naamini. Mama, mimi nikipata mwanaume mzuri mstaarabu nitakuja kwenu kuambia wazazi wangu. Naombeni mnisamehe sana wazazi wangu, siwezi. Wala hata mwanangu mimi sijalazimisha katika hilo. Ndio maana nikasema hivi, ukitaka utaenda kumuona, usipolizika naye basi. Hata mimi baba yako sikumuunga mkono. Sikumuunga mkono kabisa, nilimwambia mwache mtoto ajichagulie. Hata sisi wazazi wako sio kwamba tunakuchagulia, sijui sisi ndo tumempenda, wewe ndo uolewe naye. Ukiridhia mwanangu. Na yeye pia akiridhia. Lakini pia mwanangu, kama hutataka ujitulize hizo tabia zako, maana sasa hivi hata haueleweki, yaani umekuwa kama chokola mwanangu. Inatakiwa uishi na maadili mazuri mwanangu. Una wajibu wa kufuata sisi tunavyotaka. Sisi tunataka uwe na maadili mazuri, uwe mtoto mzuri. Lakini sasa hivi ushakuwa kama chokola mwanangu, naomba ujirekebishe. Hata kama utamkataa huyo mchumba, jirekebishe mwanangu. Hata babako anataka akuone upo kwenye hali nzuri basi. Sawa mama, mimi nimekuelewa. Maana mimi najua wazazi wangu mnapenda nini. Hata hivyo mimi ni mtu mzima najitambua mama. Siwezi kuangusha. Mimi mbona najilinda sana mama. Lakini mama, nikwambie tu, siwezi kukuangusha mama yangu. I promise. Kwa sasa shemeji, naona umeizoea kazi, maana naona kabisa hupati changamoto kama ilivyokuwa mwanzo. Mwanzo ulikuwa na wasiwasi sana shemeji yangu, lakini sasa hivi unakuja kwa wakati, tena una furaha mwenyewe, yaani inaonekana kazi umeizoea vizuri kabisa. Na hivyo ndio inavyotakiwa, unafanya kazi, unapata maslahi yako kama ulivyokuwa unataka. Si ndivyo shemeji? Yaani hivyo hiyo ndo kazi sasa shemeji.
Sahihi kabisa shemeji yangu, lakini kazi ile ina changamoto, ina changamoto sana. Yaani ile siku ya kwanza tu nimefika nikakutana na changamoto,
Nikakutana na dada mmoja ambaye ni mfanyakazi mwenzangu, akaanza kunisumbua, yani usumbufu kama wote hivi. Alafu yeye ndo mwenyeji. Nikaanza kuogopa, nikahisi kwamba nikianza kumletea shida ya kukataa ombi lake labda atanisumbua. Lakini bahati nzuri ikagundulika kwamba ndo tabia zake tu, nikaa nimelimaliza hilo. Sasa kuna zito jingine lipo, balaa zito balaa, yani ambalo nimeshindwa nilitatueje, yani shemeji hadi kichwa kinawaka moto.
He, likoje tena hilo shemeji Azam? Balaa gani hilo linalokufanya kichwa kiwake moto? Shemeji, niambie kuna nini?
Sasa leo sasa, yani leo nimemaliza mishemishe zangu, mara pap mkurugenzi msaidizi ambao ndo bosi wetu pale kazini akaa ameniita. Ameniita tukazungumza vizuri sana, ila akaniambia kwamba mazungumzo yetu haya hayahusiani na kazi, yanahusu mambo ya kifamilia na mambo binafsi. Si ndo akaanza kushuka sasa. Akaniambia najua kijana hujaoa, hauna mke hapo ulipo, wewe ni bachelor tu. Na nimekuchunguza, nimekuona una bidii ya kufanya kazi sana na una tabia nzuri. Sasa nimeona kwamba inafaa zaidi uweze kumuoa binti yangu. Nina binti yangu mmoja mrembo tu, lakini hana mchumba, hajawahi kuolewa. Nahitaji umuoe kwa sababu nahisi kwako atapata mwanaume sahihi. Da, saa ngapi nisishangae sasa. Nikapigwa bumbuazi, nikashindwa nimjibuje bosi. Yaani shemeji ndo nawaza, ili jambo nalimalizaje sasa? Hebu shemeji nishauri.
Ha, shemeji, yani hiyo ni bahati kabisa, usiilalie mlango wazi. Yaani hapo utaoa bila mahali, maana yule mzee kajikoki mwenyewe. Shemeji, hiyo ni bahati. Unajua unatakiwa ufanyeje? Unamwambia kabisa mzee, mimi kweli natamani kuwa na mke na binti yako nitampenda sana na nitamheshimu sana, lakini sasa mimi maisha ndo nayaanza, kama unavyoona ndo nimeanza kazi, siwezi kuoa sasa hivi, bado sijajipanga, lakini natamani kuwa na mke. Unaona, ukishamwambia hivyo shemeji yangu, unamwambia unatamani kuwa na mke, lakini ndo kwanza bado unaanza kujipanga. Utashangaa mwenyewe atakwambia nitakupa nyumba, utaoa bure bila mahali. Shemeji wewe una bahati. Shemeji umelamba dume. Nakwambia shemeji umelamba dume, hauwezi ukaamini shemeji yangu. Hii jamani, shemeji una bahati wewe.
Ama kweli watu na subira zao, bado anafanya ibada ya kusubiri, anamsubiria Juma. Ama kweli Juma ulifanya kazi ya maana, kumshawishi mtu anakuwa na kufuata kila sehemu, tena nakuletea pesa. Maskini ya Mungu, mzee wa watu anataka akakusanye pesa za urithi zote kwa Juma. Sawa, haina shida, ngoja Juma atakuonyesha matumizi ya fedha. Wewe si uyajui, unaenda kichwa kichwa tu, utaelewa tu, utaelewa tu mwisho wa picha kwamba Sterling ni nani, ni wewe au ni Juma. Pole yako mzee maskini. Hicho kichwa ngumu hicho kitakutokea puani.
Kijana, vipi? Naona umetoka kazini.
Baba, nimetoka kazini. Pole sana, pole na majukumu ya kuvuta subira. Inaonekana ulifaulu vizuri sana kwenye mtihani wa kusubiri eh?
Mtihani gani? Mtihani gani?
Si huo mtihani wako wa kumsubiri Juma au? Maana tangu asubuhi nimekuacha hapa, unamsubiri Juma tu, ina maana hajafika. Da, watu mna mioyo sana. Ushakusanya visalafu vyako vimekuwasha, umeona mletee mchwa, acha azitafune. Utakuja kuelewa tu mwisho wa mchezo, ndio utajua kwamba watu wenye ndevu nyingi na akili nyingi ziko hivyo hivyo. Utaelewa tu. Kwa sasa unajifanya uko gizani, ngoja uje uonyeshwe mwanga.
Lakini Esther, mbona unanifanyia hivyo? Yaani Esther, mimi kweli nakuwa unanichunia kiasi hicho? Yaani tangu umefika haujaingia hata ofisini kwangu kweli? Hujanitumia hata SMS, hata kunipigia tu utaki. Jana nimepiga simu zako mara mbili hata hujapokea. Nimetuma meseji karibia 10 haijajibiwa hata moja. Esther, ndo maisha gani hayo? Au ndo tunapimana imani Esther? Ina maana Esther kweli Mimi ningekuwa nakufanyia hivyo, wewe ungejisikiaje Esther? Esther, tambua mimi pia ni mwanadamu, nina moyo. Unaponifanyia hivyo, unadhani mimi najisikiaje? Mimi Esther sipendi tabia yako. Esther, mimi naomba urudi kwenye mfumo uliokuwa nao Esther. Tafadhali, kama kuna mtu anakudanganya, hao ni matapeli tu atakulaghai. Siku hizi wanaoa ni wachache. Esther. Esther.
Mimi kwa kweli hata sijakufanyia makusudi, sema tu kazi ni nyingi. Unajikuta upo busy sana na kazi. Kwa hiyo muda wa kuangalia simu hata sijauona kabisa. Kwanza niangalie simu ina maajabu gani sasa? Maisha ni yale yale, najua hakuna mtu yote mimi wa kuweza kunitafuta. Hayupo, hata nikiangalia simu nani atakayenipigia mimi simu? Mimi mtu ada kumsikiliza ni mtu anayenifuata ana kwa ana. Labda mtu akijitokeza, anaenda kwetu, anajitambulisha. Hapo labda ndo naweza nikajali. Lakini eti mapenzi ya kwenye simu, mtu anakuita baby, mke wangu, hata kwenu tu hajawahi kufika. Yaani anakuita kila jina zuri, lakini hata kwenu tu hatamani hata kufika. Sasa simu unakuwa na hamna kivipi? Yaani mapenzi ya kwenye simu ni uongo mtupu. Mimi nataka live. Mtu yote atakayejitokeza aende kwetu anioe basi. Maana maisha kwanza hata siyaelewi kabisa mimi.
Esther, sasa si bora ungeniambia sasa Esther kwamba kama nije nyumbani kwenu. Bora ungeniambia sasa kuliko kutokupokea simu zangu, kutokujibu meseji zangu. Bora ungesema kwamba unahitaji nije nyumbani kwenu. Kwani mimi siwezi kuja nyumbani kwenu Esther? Mimi siwezi kuja nyumbani. Mbona naweza kuja tu, naweza nikatuma hata wazee wangu wakaja kuona na wazee wako. Inawezekana tu Esther. Niambie basi, niwaambie wazee waje.
Ndio tumie sasa hiyo fursa niliyokuambia. We hata ujiongeze, we si mwanaume. Tuma wazee waende kwa wazee wenzako nyumbani wakaongee ili mambo yawe safi. Unafikiri mwanamke nitafanya nini sasa? Mimi sina cha kufanya.
Kila kukicha, kila kukicha mpenzi wangu, unazidi kuwaka waka, unazidi kupendeza zaidi kwa stara unazovaa. Oh, queen wangu maskini, nakupenda jamani. Yaani nimestaajabu nilivyokuona leo ulivyopendeza zaidi. Sikuwahi kuona uzuri wako kama ulivyovaa leo queen. Nakupenda sana mchumba wangu. Natamani nikuoe leo. Natamani nifanye kila kitu leo mchumba wangu. Na naziona baraka pia zinaanza kumiminika. Na mama pia ameshakubali kabisa 100% nikuoe. Uwe mke wangu halali, uwe mke wa ndoa. Oh, nakupenda sana Queen. Nimependa ulivyovaa. Leo umependeza zaidi mke wangu. Nakupenda jamani.
Oh, asante sana Omar, lakini hata wewe pia leo umependeza sana hiyo suti uliyovaa. Sipati picha huko mabinti wako ofisini kwenu walivyokuwa nakutazama. Najua walikuwa nakutamani sana, lakini naomba uwaambie. Waambiwe ni bwana harusi mtarajiwa, una ua lako tayari. Una mwanamke anayekupenda sana na inatakiwa uwaambie wote wafahamu Omar. Hakika mimi nakupenda sana. Nakupenda sana mme wangu, wewe ni kila kitu kwangu. Omar, Omar nakupenda, nakupenda sana Omar wangu. Waambie hata wasijisumbue kabisa kukutamani. Baba Kevin, nadhani wewe mwenyewe umeshuhudia matukio yaliyotokea mbele yangu. Wewe mwenyewe umeyaona. Nimempoteza mamangu. Mamangu alikufa kifo cha aibu sana. Kajinyonga mwenyewe. Wewe ni babangu. Japo inasemekana eti wewe ni babangu mlezi. Japo yule baba anaamini kabisa eti mimi ni mtoto wake. Lakini naye tayari kashahukumiwa miaka 40 jela baba. Wewe ndio uliobakia, lakini wewe sasa hivi una maisha yako. Hivi mimi nitaishije? Unadhani mimi nitaishije sasa baba? Eti baba, mimi nitaenda wapi na mimi ni mtoto wa kike baba? Sawa, nakubali mimi sio damu yako, lakini Hayakuwa mapenzi yangu mimi. Sikuwa na chaguo. Laiti kama baba ningekuwa na chaguo, ningechagua ndiwe baba yangu mlezi, wewe ndiwe baba yangu mzazi, uwe dunia yangu, uwe kila kitu changu baba. Kwani umenilea 100%, umenipa mapenzi yote ya mtoto kwa baba. Lakini sikupenda wewe usiwe babangu mzazi, ni mama. Ni mama baba. Sasa mimi nitaenda wapi? Sina pa kula, sina pa kulala, na ni mtoto wa kike. Nitafanya nini mimi? Nitafanya nini mimi? Au baba unataka na mimi nijiue? Bora tu niwapishi kwenye hii dunia. Sina thamani yoyote ile mimi. Hivi huyu mjinga kumbe alikuwa anakuja kupekua chumba changu? Mpumbavu kabisa, ushetani ibilisi. Eti kichwa kinaniuma, niende nyumbani, niwahi nikachukue dawa. Kumbe anaye kwenye chumba changu, hebu ona kabeba nguo zangu zote na hela zangu kabeba. Yaani almanusura tu achukue na kadi yangu ya benki, yaani angeiona, angeibeba na yenyewe. Jamani, kumbe malaya mkubwa ni shetani hivi. Ndio maana alikuwa ananifuatilia kama mbwa koko. Najiuliza hivi ni upendo wa aina gani? Kumbe ni mnafiki mkubwa yule jamani. Kumbe kaka nawaza katabebaje vitu vyangu? Hebu ona kila kitu changu kabeba. Yaani hajaiona kadi yangu tu ya benki. Yaani nikikukamata, nasema nikikukamata sitakuacha salama. Ama zangu ama zako, utanijua tu. Pumbavu wewe. Kumbe una tamaa kiasi hicho?
Ah, shenzi kabisa huyu.